Kama kawa.
Kwema?
Naona mmependeza warembo, mmepoa.
Tumepoa.
Upo na mwanao hapo.
Naona niko na mwanangu Maria.
Angemuona mbele kama wewe KO.
Tuambie Mandala, hamasa inaenda lakini.
Kama kawa maisha yanaendelea fresh na maisha yanaendelea kama kawaida.
Sogea.
Huu mpira umesikia? Huu mpira na kuna muda umesikia, na kuna muda tuheshimu mpira.
Arudi huku.
Unajua si mimi nasikitika sana ni ndugu zetu hawa, si wanafeli wapi? Unajua Simba ikiharibu tunakuwa na confidence, tunajua tunakosea wapi. Lakini ndugu zetu wakiharibu, ndugu zetu wakiharibu wanakuwepo confidence, wanakuwepo hawana, wanapagawa.
Endelea.
Yaani wanapagawa, yaani huku wamepagawa, wewe uone.
Kwa hiyo washapagawa.
Hivi unaamini kwamba msimu Yanga anamaliza nafasi ya 8 kwa kitu unakiamini kwenye ligi?
Nafasi ya 8 ligi kuu.
Hivi unakiamini? Wajibu nimekuza unaamini?
Siamini.
Sasa usubiria uone.
Imekuwa ghafla Mandala.
Ngoja uone baba, ngoja uone.
Au ndo ushapiga dua zako zile?
Mazuri anakuja. Wenyewe wanasema aje anafurahisha. Ngoja uone. Mwenda akashindwa kumweka benchi Kapombe. Unamchukua akakupeleka robo finali.
Ndio.
Hivi unaelewa vizuri? Mwenda akashindwa kumweka benchi nani? Kapombe. Unazoa unaona. Alafu Yanga siku hizi hasajili. Kuna timu inayosajili afu kuna timu inaokota. Yanga wanaokota.
Kwa hiyo wameokota.
Ushawahi kuona kuna mwanaume ambaye kazi yake kuvizia wanawake walioachwa? Yaani kazi yake mwanamke akiachwa ndio anabeba. Ndio Yanga okota okota. Kwa yaani mwanamke akishindwa kwenye ndoa yeye kaokota kaeka ndani.
Ndio mnasema nasajili Simba B?
Wanatakiwa wajifunze, walimchukua Mkude. Anawasaidia nini? Walimchukua Baleke, wanasaidia nini? Sisi Yanga sisi tukwambieni, si mchezaji tukimwacha tunamloga, mkichukua mmechukua madarasa. Yaani tukiacha mchezaji tunaloga. Na ndio maana msimu ana drop kwa sababu anachukua wachezaji wa Simba. Sisi tukichukua mchezaji tunapiga kisomo. Unakijua kisomo? Tunakusomea hitima.
Kurujuani.
Sio kurujuani, kunuti.
Kuruti.
Unajua kunuti hiyo?
Mimi sijui.
Tunakusomea kunuti tatu na hitima. Kwa ndio yeye mkichukua mchezaji anakukaa benchi, mnachukua magarasa. Mmechukua Mkude benchi mmemweka. Mmechukua Baleke benchi mmemweka. Mmemchukua Mwenda hawasaidii. Kwa sisi tunasoma na tushagundua ni kazi yangu kuchukua wachezaji wetu sisi.
Ndio.
Kunuti tu sasa hivi.
Nakomolewa na Simba.
Wamsubiri miaka 8 Gibro Fernandez. Miaka 8.
Kwa hiyo na Fernandez mkimwacha anaondoka.
Wasubirie miaka 8 huko mbele ifike.
Ndio.
Nisikilize, umesikia? Sisi sasa hivi Simba unajua tuna kitu kimoja. Ogopa sana neno ubaya ubwela, liogope sana.
Lina maana gani?
Ahmed Ally ile neno ajaribuni yeye, nakupa siri. Ile neno ajaribuni yeye Ahmed Ally.
Ndio, karibuni nani?
Ahmed Ally aliitwa na wazee. Kuna wazee wetu sisi wamekusanyika kama wazee 70.
Ndio.
Hiyo siri nakupa. Na hii sijui msiposti, si na mimi kodi akijua wazee 70. Walivyochukua wale wazee 70 wale, tumekaa kikao, wamefanya kuyafanya ndio kutunga neno ubaya ubwela. Na ubaya ubwela kosa lako unajua nini? Ukitamka tu ubaya ubwela inakuzuru. Yaani ukitamka tu ubaya ubwela inakuzuru.
Kwa nini? Nani mzuru?
Yaani ukisema tu, yaani sio na Simba tuzuru. Ila timu pinzani ikisema tu ubaya ubwela imekuzuru. Ubaya ubwela tayari. Ubaya ubwela tayari. Kwa hiyo kazi wanayo. Sio unajua pokaga tu. Ubaya ubwela kidonda.
Anayo.
Ubaya ubwela kidonda.
Bwana Mandala, hamasa hii mnayofanya yaliyomo yamo sasa?
Tulifanya hamasa ya kwanza tukapata pointi 3. Tunafanya hamasa na hamasa, jamani sikiliza. Wewe engineer tushukuru sisi. Engineer, yani umenikumbusha. Engineer sisi tushukuru. Mbona unauliza tushukuru kwa nini?
Ndio nataka uniambie.
Tungeshinda ile mechi ya Uarabuni ya juzi, engineer sasa hayupo Yanga. Narudia, ile mechi tungeshinda sisi. Saizi engineer hayupo na hata Kongo nyasingeenda na ile basi.
Kwa nini Mandala?
Umepoteza mechi ya kwanza kwa Mkapa, Simba kashinda. Unampoteza mechi ya pili kule Uarabuni, afu Simba aje kesho ashinde. Wewe utakaa hapo kwa Jangwani utakaa.
Kwani yeye shida ni yeye?
Yaani ashukuru tulipofungwa tukabalance.
Kwa nini engineer na sio kocha?
Engineer kwani Yanga anamnyosha kidole nani? Wao hivyo kuna kazi nakupa kuanzia leo. Waache kwa ujoji kina Kizinga kina nani waweke pembeni kwanza. Uoje mashabiki wa kawaida afu sikie lawama zao zinaendaje.
Kwa kina Kizinga wana nini?
Injinia wanalipwa wale.
Wale wanalipwa.
Ah, hiyo password unaisikia leo hiyo.
Wanalipwa. Wote, mimi sifichi.
Kizinga rafiki yako lakini unamsaliti.
Kizinga analipwa, mwalimu Yanga analipwa, wote kina Godi Yanga wale wote wanalipwa machao, hawezi kuongea ukweli. Ukitaka ukweli wa Yanga wafuate mashabiki wa chini wale.
Kwa hiyo umetupa password hiyo.
Tafuta, utakumbuka mimi maneno yangu. Tafuta shabiki wa kawaida wa chini muulize kuhusu Yanga. Kidole kwa injinia, kidole kwa uongozi.
Mzee Utopolo tumtafute au nani?
Mzee Utopolo mtafute uone.
Ehe.
Atakwambia siri yule saa mpi. Yule hawampi yule Utopolo mneni yule shetani wa Yanga wale wote wale. Wala hawapei wale. Wale ukafuata wanaongea ukweli.
Kweli? Kwa hiyo hiyo ni password?
Tukio nakupa, alikuwepo ndugu yako Mpigane. Kamuulize hili swali. Tukio nakupa.
Ali Kamwe.
Sasa kamwe, kamuuliza yule ndugu yako yule nani yule Enoki sijui Enoki alikuwepo makumbusho.
Ndugu yangu nani? Ah, Enoki Bwigane. Ehe.
Muulize yule. Kama nadanganya.
Enoki Bwigane.
Muulize yule alikuwepo.
Ehe. Nimuulize nini?
Tulikaa siku makumbusho tupo pale na wanangu. Na Enoki alikuwepo.
Ehe.
Mimi akaniona shabiki wa Yanga. Kajivaa jezi, akanifuata akamwona na Kizinga. Akanifuata mimi. Akaambia brother nakukubali sana, unaongea sana mpira wewe.
Bosi wangu huyo.
Sisi timu yetu.
Au unamaanisha nani?
Yaani shabiki alipita kavaa jezi ya Yanga, acha Enoki.
Ehe. Ah, mimi nimesema Enoki, sasa Enoki bosi wangu.
Enoki shahidi, yaani alikuwepo ile tukio.
Ah, ehe.
Yaani alikuwa shahidi.
Tuambie eh.
Alipita pale chap, shabiki kavaa jezi ya Yanga. Bwana Mandala wewe nakukubali sana. Wewe unaongeaga point, si kweli timu yetu ina shida hii na hii na hii na hii. Kumaliza hapo mwanangu.
Ndio tumeanza sasa hivi.
Umesikia kumaliza hapo. Kumaliza hapo ule shabiki akaja.
Ah, usiseme muda.
Nisikize kumaliza hapo ule shabiki akaja. Kizinga akaja. Akaanza kumkunja ule shabiki. Wewe unakaje? Wewe shabiki wa Yanga?
Ehe.
Sio nini na nini? Kibezi kataka mtu acheze ngumi. Ndio hapo ujue kwamba wale hataki kuambiwa ukweli. Kwa mashabiki wanaoumia ukweli wa Yanga, ambao ni mashabiki wale ambao hawalipwi. Acha machawa.
Sasa ehe.
Kwani usizungumzie ya kwako?
Acha machawa.
Kwani hapo kuna Yanga hapa?
Hawezi kumwongelea shetani.
Wewe zungumzia ya kwako.
Yaani huwezi kumsifia Mungu bila kumlani shetani.
Zungumzia ya kwako.
Lazima shetani tumlani.
Na jezi zenu zimekaa kachumi za blidi hizo. Zungumzia ya kwako.
Lazima tumlani shetani. Kwa hiyo Kizinga kaanza kumpiga ngumi nani?
Yanga ya nini unaitaja taja hapa?
Atampiga ngumi yule shabiki. Watu sio vizuri, sio vizuri. Kwa hiyo acheni kutumika. Kizinga wewe mshikaji wangu sana, kukubali sana.
Ehe.
Acha kutumika.
Zungumzia ya kwako la.
Acha kufanya nini?
Kutumia.
Kutumika.
Habari ya Yanga hapo usilete.
Yule engineer ni Simba damu kama mjui.
Hiyo hiyo ndio sawa.
Ah, ndo alikwambia wewe hivyo.
Kweli kweli.
Engineer Simba, kuna mtu asijua engineer Simba?
Ah ah.
Kuna mtu asijua haribu GSM Simba?
Wewe una uhakika?
Tunao hakika na kadi wanazo.
Ushahidi gani?
Ah ah.
Una ushahidi gani?
Tuko tunakaa wote jukwaa kule VIPB kama jezi yake ya Simba.
Ukaa ndo utajua kama wewe una ubaya.
Kwa hiyo asiwaendekeze wale.
Wewe una kichaa.
Watengeneze timu yao.
Wewe alafu wewe usharogwa wewe.
Engineer Simba, engineer yule Simba, unamuona naye yule mwingine naye Simba, wote Simba.
Wewe sio bure, wewe usharogwa wewe. Wewe usharogwa wewe. Ah, wewe usharogwa.
Unamsikia shabiki wa Yanga lakini huko.
Anasemaje?
Wewe usharogwa.
Huyu yuko nyuma anakwambia umelogwa.
Wewe usharogwa, wewe usharogwa.
Wamepagawa. Wamepagawa, ufungwe mara nne mfululizo sio chizi.
Sio bure, wewe umerogwa.
Wewe yani ufungwe mara nne mfululizo sio chizi.
Ah, wewe umerogwa. Kubali wewe umerogwa. Mimi nataka tukubaliane kwanza wewe umerogwa.
Angalia alivyo. Angalia alivyo.
Ah, tukubaliane kwanza wewe umerogwa.
Angalia alivyo. Kuongea maneno hayo.
Amerogwa na nini?
Huyu karogwa.
Karogwa na nini?
Karogwa na uchizi wake mara mbili tena. Kwa sababu gani hawezi kusema maneno kama hayo?
Anakwambia
Engineer Simba ana ushahidi gani?
sogea huku basi, umekaa mbali.
Kuna kitu nataka nimwambie.
Amekimbia.
Kwa nini shabiki wa Simba, kwa nini shabiki wa Yanga sio chizi sasa hivi?
Ehe.
Kama viongozi wamepagawa na kutakuta wachezaji, wasipagae mashabiki. Mashabiki wote sasa wamekuwa vichaa. Tujana sasa hivi kwenda taifa kwa kutana nguo. Mashabiki wa Yanga wamekuwa machizi wote sasa hivi. Kupoteza sio kuzuri. Kupoteza mechi nne mfululizo sio kuzuri, wamepagawa, kwa wanaenda kufa Kongo. Kongo hatoki.
Sasa mnaenda kucheza pira gani dhidi ya CS Sfaxien?
Sisi tumebadilisha mfumo sasa hivi. Sasa hivi tunaita pira utatua utoi.
Eh? Umeshatoka kwenye geography kwenye biology.
Wewe michuano hiyo haitaki utaalamu. Michuano hiyo inataka pointi 3.
Utatoa utoi.
Uchawi tutaweka umo umo tukufunge tu. Tunaroga vyote sisi tunafanya maji pointi hizo 3.
Sawa.
Tumekuja kuhamasisha, uwanja unajaa, tunapigia waganga wote wa Simba. Kazi moja si pointi hizo basi.
Unajua siku zote mimi nilikuona una akili sana, tulikuwa tukikaa hapa tukizungumza, lakini kumbe akili huna.
Ndio lengo letu sisi.
Leo nimekujua kabisa kama akili huna.
Anakujua huyu kweli? Mandala. Unamjua?
Mimi simjui. Anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Yanga.
Unamkaa na Mandala?
Unaelewa maana yake?